Yanga akiwa na mchezaji mzuri, mnakaa mnakunja na nne, mnasema watakuja hapa watu wenye hela zao pap pap, watampitia na huyo. Hiyo kitu haipo, sio Yanga hii. Hayo mambo hayapo, sio Yanga hii ndugu zanguni. Nyie ni watu wa mpira na ninafungua discussion ya wazi hapa na wachambuzi mnanisikia, kesho mkaweke mjadala na mniite. Mtajieni dili ambazo klabu kubwa zinafanya kwa namna hiyo. Mnaifahamu National Ahly, fuatilieni National Ahly, ilishawa ina malengo ya kuchukua ubingwa wa Afrika, alafu ika release best player wake kwa sababu itaenda ka develop wapi? We develop kwenye timu kubwa, na Yanga ni timu kubwa. Real Madrid, lini mmesikia Madrid kaachia mchezaji eti kwa sababu tu kuna timu kubwa inamtaka huko? Sisi Yanga tuna mentality ya kuwa timu kubwa Afrika, na ndio direction yetu tunakwenda huko. Best player wanatakiwa wabaki hapa, sio waende sehemu yote ile. You are talking about money, sijui kama kuna pesa, kuna pesa. Mnajua analipwa shilingi ngapi hapa? Nyie mnajua ni kiasi gani ile nini sheet yetu ya mishahara ya Yanga ipoje? Kaa tunajaza maneno sijui kuna hakuna timu anayostahili kucheza Mzize, iwe ni kwa sababu ya kimpira, iwe ni kwa sababu ya kifedha, zaidi ya Yanga hakuna. Hao Wydad wamemaliza ligi nafasi ya 6 au ya 7, hawachezi shirikisho, hawachezi Champions League. Ya Rabi, nafsi yangu wanaanza kujitafuta. Alafu mnamwambia Mzize anakwenda kudevelop, eti anafanya kazi chini ya kocha Rulani, kocha mkubwa. Mtajieni mchezaji mmoja ambaye ame nini? Hichi kizungu kinachanganya. Amedevelopiwa na Rulani. Maana mnachambua, amtoi mifano kwamba huyu akaa na kocha huyu atakuwa zaidi. Alivyokuwa hapa na Gamondi hamuoni. Hamuoni improvement ya Mzize akiwa na Gamondi. Nyie mnaona perception akienda kwa Rulani. Nani kakua kwa Rulani? Falsafa ya Mamelodi Sundowns, wananunua mafanikio through best players. Ni kweli Mamelodi Sundowns wameinvest sana pesa nyingi kwenye kupata good players, sio kurudi chini. Mzize ametokea timu ya vijana ya Yanga guys, timu ya vijana hapa inafanya mazoezi Kaunda enzi hizo, under 20, timu ya vijana katoa Clement Mzize. Tumekuwa naye hapa, tumeajiri makocha wakubwa, tumeajiri wataalamu wazuri wa viungo, level kubwa ya makocha kwenye benchi letu imetengeneza ule mchezaji. Hiyo nyie hamuhesabu kama an improvement ya mchezaji, hamuhesabu. Nyie mnachokihesabu akitoka Yanga akienda huko ndio mchezaji. Jambo la mwisho, na hili niwaambie mashabiki wa Young Africans, na hii ni muhimu kweli mlielewe hili jambo. Msimu huu tuna kikosi bora kuliko msimu wowote ule. Msimu huu tunayo timu tishio, sio tu hapa Tanzania, timu tishio Afrika. Msimu huu haki na wapia, tuna timu bora, kwa sababu hao mnawaona bora wote hawalali kutaka wachezaji wetu hapa. Tunayo timu bora inayoanza na inayokaa benchi, kujisemea ndani mtiti, nje mtiti. Sasa wanachama wa Yanga muwe macho. Haya maneno maneno haya ni watu wanataka kupunguza nguvu ya klabu yetu, hakuna kingine. Kwamba hawa Yanga base waliokuwa nayo hawa sasa tupeleke peleke propaganda maneno maneno, hawa wachezaji wataki kuondoka au waondoke ili nguvu yao ipungue. Yaani katikati ya huu mjadala unaoendelea wa Mzize, wako mamba, wako na kenge humo ndani, wako wanaojadili kwa tatu. Hiyo ni ofa hiyo. Wewe unajua sisi tumeinvest kiasi gani Aziz Ki kubaki hapa? Umejua how much tumeinvest Chama kucheza Yanga? Umejua how much tumeinvest Dube kutoka kwenye mateso kuja kwenye timu ya mpira huko? Do you guys know how much tumeinvest kwenye timu yetu Diarra kusign 3 years contract? You are talking about milioni 200 kama ni hela ya kutisha yani. Yaani milioni 200 ofa inakuja mnaizungumza kama ni hela ambayo haijawahi kutokea. Hiyo hela kwenye timu yetu unaweza ukaizidisha mara 4 mpaka mara 5, mchezaji anaweza akasalia hapo. Guys, tuko vizuri. Yaani mlivyokuwa mnaizungumziaga Al Ahly ndio hii Yanga, aminini ndio hiyo timu, ndio hiyo ishakuwa. Yaani msione kwamba ni kitu cha ndio hiyo Yanga ishakuwa kama Al Ahly, hamuoti, ndio ukweli. Mwaka juzi hapa tumechukuliwa Mayele wote mkapiga na ngoma mnasherehekea. Hawezi kutuza wachezaji hao. Wachezaji wanaondoka tu bora.
Tunabakisha best players hapa. Wanachama wa Yanga wanajisajili, wanalipa hela zao, GSM wanatoa mzigo wa kutosha. Mnaanza kuona kama ndoto yani. Yanga itaikuwa na wachezaji. Kwa hiyo akawe timu gani huko Uarabuni ndo mfurahi. Na wahakikishia mkataba wa Mzize unaisha mwisho wa msimu, lakini na wahakikishia Clement Mzize bado yupo sana Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Bado yupo sana Yanga with capital letters, weka kwa herufi kubwa hiyo. Kama ndoto zenu ni Mzize aondoke Yanga kwa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu, uongozi wetu wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said hauwezi kuruhusu hilo jambo. Wadhamini wetu tukiwa nao SportPesa kama wadhamini wakuu, tukiwa naye Ghalib Said Mohamed GSM, hilo jambo haliwezi kutokea. Sio tu Mzize, hakuna mchezaji bora wa Yanga ataondoka msimu huu wala msimu ujao. Hayupo, futeni kwenye ndoto zenu, haitatokea. Tuna wachezaji bora na watabaki kwenye club bora. Shida yenu mnaogopa kusema ubora wa Yanga na ukubwa wake unapoelekea. Yaani ikitokea Yanga ana compete mchezaji na timu kama Mamelodi, timu kama Al Ahly, afu mchezaji akabaki Yanga, nyie mnaona kwamba kuna kitu kimeshindikana. Guys, tuna platform nzuri ya kukuza hawa wachezaji, tunayo best technical staff ya kuimprove players na tuna kibunda cha kutosha. Yaani kama yule GSM angekasirika, angeweza kununua na timu nyingine moja hapa, yote ikawa timu B ya Yanga. Tuna kibunda cha kutosha. Wewe unatumia bilioni 7 unapiga kelele. Yaani bilioni 7 unaita na waandishi unaambia nimetumia bilioni 7. Unapiga kelele. Wewe unajua GSM katumia shilingi ngapi kwenye usajili hapa? 7 billion unaita na waandishi unapiga kelele. 7 billion. Si wachezaji sijui wawili watatu wa Yanga hapo, shughuli imeisha. Hivi nyinyi mnajua Diarra kasaini miaka mitatu, miaka mitatu. Jamani, miaka mitatu Diarra. Alafu unazungumza 7 billion. Kija kupigwa tano unaanza kusingizia watu. Sisi tuko level ya juu. Huko mnaposikia Al Ahly huko, si mlikuwa mnasikia story zamani, Al Ahly wanalipa sijui 20 billion. Tunaelekea huko. Tumelifunga la Mzize. Anayechambua ajue, achambue amalize, atoki.